Kusherehekea ushindi wao, lakini nataka turudi kule Magarini tusikilize wakazi wanajihisi vipi baada ya ushindani uliokuwepo kati ya Stanley Kenga na Harrison Kombe. Ukukumbuke kwamba huu ni uchaguzi ambao ulibatilishwa na mahakama, na sasa hivi tunaona ile nafasi iliyokuwepo, lile pengo la tofauti ya kura ambalo limeweza kudhihirika sasa hivi wakati wa chaguzi hizi ambazo zimefanyika hapo jana, na nisikilize kile ambacho kinaendelea. Nikupeleke hadi katika eneo hilo la Magarini kwa sasa.
Naam, ndo sherehe imeanza baada ya kutawazwa ushindi Harrison Kombe wa ODM aliyepata kura jumla 17,909 dhidi ya mpinzani wake wa karibu wa chama cha DCP Stanley Kenga ambaye aliweza kuzoa kura 8,907. Na kinachoendelea kwa sasa, hawa wote ni wafuasi na wapigaji kura wa eneo bunge la Magarini wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro pamoja na gavana wa kaunti ya Mombasa na ambaye pia ni naibu kinara wa chama cha ODM. Na kwa sasa wanasema kuwa sherehe itaendelea siku nzima. Kutoka hapa kuna baadhi ya barabara ambazo watakuwa wanapitia kuhakikisha kuwa wameweza kutangaza ushindi wao. Kidogo sogea karibu. Majina yako nani na hisia zako ni zipi? Wewe ni mpigaji kura wa hapa mwanzo?
Mimi ni mpigaji kura wa Magarini.
Naam.
Nashukuru sana, hapa tumekuja sisi ni wana ODM damu. Hapa ni Magarini, ni ngome ya ODM. Hii mtu akija, alikuwa tunataka kudhibiti sikio la kufa, limesikia dawa sasa hii. 2027 Gachagua tutampanga kwa kila kitu. Sisi ndio wana ODM, Magarini iko na wenyewe na wenyewe ni sisi.
Nikuite nani wewe?
Mimi ni mtu wa Msoza.
Mbona una jina moja tu kama mkate baba?
Mimi naitwa Molidi Msoza kutoka Magarini, ndio eneo langu.
Naam, shukrani. Watoto nitaomba muondoke hapa. Kisha mama, majina yako anakuita nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Atieno.
Ukitazama hiyo kamera pale.
Kwa majina naitwa Jacqueline Atieno nikiwa ni mkazi wa Magarini, eneo la Mjanaheri.
Hali hii yote unaionaje shughuli hii yote tangu kura zilipoanza hiyo jana?
Jambo la kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu eneo zingine zilikuwa na fujo sana, lakini eneo la Magarini tuliamua ya kwamba tunataka peace. Na that's why elections za jana zilikuwa na peace, na tunashukuru kwa sababu Mungu ameweza kujibu maombi yetu.
Ah, sawa sawa. Naona jamaa amekuwa akinifuata tu tangu nikianza, kila mahali nikitua, na wewe pia unatua. Majina yako nani?
Kwa majina mimi naitwa Julius. Tunashukuru kwa uchaguzi wenye uliendelea tangu jana mpaka umefikia.
Kidogo unatazama kamera pia Wakenya wakuone. Naam.
Tunashukuru kwa uchaguzi wenye ulianzia tangu jana mpaka umefikia leo, na naona umeendelea vizuri. So tunashukuru kwa mbunge mwenye amepata, sababu kwenye mshindano lazima kuwe na mshindano mmoja.
Naam, bila shaka kuna jamaa pia ambaye namuona kama kijana hapa, sogea karibu. Vijana wanalaumiwa sana kwa hawajajitokeza kupiga kura. Majina yako nani na ni kwa nini?
Kwa majina kamili naitwa Thomas, mimi ni mkaaji wa hapa Gongoni.
Thomas nani?
Thomas Charo ni mkaaji wa hapa Gongoni. Na vile vile nimefurahikia sana kulingana na ushindani mkali. Tumekosa viongozi takriban mwaka mmoja na nusu, na hivi sasa tunafurahikia sana uongozi wa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe pamoja na Mheshimiwa Mstahiki Gavana wa Kilifi. Tunasema pongezi, na pia wananchi wa Magarini pongezi kwa kudumisha amani. Thank you, Mungu awabariki.
Ah, shukrani sana. Nitaongea na kuna mzee hapa kidogo pia tutamshtua. Tusogea karibu mzee. Wanakuita nani na hisia zako kuhusiana na uchaguzi huu ukitazama ile kamera pale?
Kwanza tunashukuru sana kwa sababu Mungu.
Na kwanza tukuite nani kwanza?
Mimi naitwa Boniface Sadi Mzungu, mwalimu. Kulingana na kura hizi zilizopigwa jana, tumezipiga kwa amani. Kitu ni kwamba yule mwenzetu alikuwa hajajipanga vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anaangalia tu, anasema anaangalia ground, lakini hata kama waangalia ground, hiyo hesabu ya kura unayo umeiangalia. Kwa hivyo alikuwa anaangalia tu ground, lakini nambari ya kura alikuwa haja.